Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo ningeomba nikupeni ujumbe mdogo tu, na ujumbe huu ni maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi mpokelewa na Anas bin Malik, ipo katika Sahihi Muslim. Anasema bwana Anas, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka ampendelee mwenzie, ampendelee ndugu yake kile anachokipenda ndani ya nafsi yake. Tunajifunza nini katika hadithi hii? Tunajifunza kwamba katika maisha yetu ya kila siku tujitahidi kuingiza mapenzi ndani ya vifua vyetu, na mapenzi haya ambayo tunayo yaenee kwa ndugu zetu wote. Kwa maana kama una jambo la kheri, basi pendelea mwenzako naye apate jambo hilo. Hapo ndo imani yako inakuwa imekamilika. Na sio mahaba au mapenzi ya kindugu tu, hata kwa watu wengine, marafiki. Na hapa haiangalii dini, unampendelea hata mwenzako asiyokuwa katika dini yako, ili Mwenyezi Mungu amuongoze siku moja aijue kheri. Na unampendelea ndugu yako ambaye katika imani anadumu katika ibada, ili vile vile aendelee katika ibada yake asiteleze. Lakini kama una kazi, basi pendelea ndugu yako naye apate kazi nzuri. Kama una mali, pendelea ndugu yako naye apate mali. Kama una jambo lolote la kheri, pendelea mwenzako apate jambo hilo. Hapo utakuwa umesafisha nafsi, utakuwa umeepukana na hasad, kwa sababu hasad ni kinyume cha mahaba, kinyume cha kupenda. Huo ni ujumbe wetu siku ya leo, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.